Story.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi al-mahmud bikulli hamdin. Wassalatu wassalamu ala an-nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi uli fadlin wa majdin wa alayna ma'ahum wa ala jami'i ibadillah al-mu'minina wal muslimin ila abadil abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazo au nasaha ya pili hii katika utaratibu wa vipindi vyetu, tunakwenda kuifafanua Ramadhan. Kwa nini twafunga na tukifunga twafunga nini, na vile vile lengo la hasa kupewa kufunga ilikuwa kuwe nini. Mambo haya asema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili aya ya 183 kwenda mbele, asema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumemwamini Mwenyezi Mungu. Wasiomwamini Mwenyezi Mungu ntabu sana kufunga. Kutiba alaikumus siyamu, mumelazimishwa nyinyi kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyoamrishwa waliokuwa kabla yenu nyinyi, zile nyuma, umma wa nyuma waliopita wote waliomwamini Mwenyezi Mungu walifundishwa kufunga. Lengo na shabaha la yote katika kufunga, la'allakum tattaqun, mupate kujifundisha taratibu mbalimbali za kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema saumu itakuwa katika ayyaman ma'dudatin, siku maalumu za mwezi wa Ramadhani. Yule ambaye atauona mwezi, tasikia habari za mwezi, ni siku maalum, siku baina ya 29 na 30 kama tulivyoeleza katika vipindi vilivyopita. Mwenyezi Mungu ameleta mwezi huu, habari ni kwamba yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu ataka kuwatrain kwa kupitia wepesi. Wala yuridu bikumul usra, usiichukue kuona saumu ni maonevu, ni manufaa makubwa kwako wewe mwenyewe hata. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akwambia wala yuridu bikumul usra, hakuileta Ramadhani au mfungo huu kwamba ni kuwasumbua watu, ni hili tu, walitukmilu liiddata, ni ili mukamilishe siku alizozipanga Mwenyezi Mungu. Hizi siku mwenyewe Mwenyezi Mungu katika mwaka mmoja kuona mufunge baina ya siku 29 na 30, aona kwamba lilikuwa la tosha. Walitukmilu liiddata, fanyeni jitihadi ya kukamilisha idadi hiyo. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na muujali mushtukie ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu, mumuheshimu na kumtukuza Mwenyezi Mungu Kwa mafunzo aliyowapitishia katika kufunga. Usione Mungu anakuwa atakuwa Mungu kwa sababu wewe umefunga. Man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya mazuri yatamsaidia yeye mwenyewe. Kwa hivi mpango wa kufunga wote ni kuisaidia nafsi yako na kusaidia wenzako na vile vile kumuheshimu Mwenyezi Mungu kwa namna alivyowaongoza. Wala'allakum tashkurun, na muweze kushukuru. Yamfanyo haya mumepewa haya, uzito wake na mepesi na wepesi wake, si kwamba kuna vita. Hamkupangiwa haya kwa sababu ya kusumbuliwa. Mumepewa wepesi mwingi wa kuiweza somo, kama ambavyo Mwenyezi Mungu asema katika mitaa mingine ya Qur'an, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, hailazimishi nafsi kufanya jambo ila lile ambalo nafsi inaweza. Kwa hivi katika mfungo huu, yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu awatakia mepesi katika ilmu mtakaoipata kupitia ufungaji. Wala yuridu bikumul usra, hakuyafanya aliyoyafanya kuwalazimisha kufunga kwa sababu ya kutaka muteseke au awape mazito. Walitukmilu liddata, kamilisheni siku mulizoambiwa ni za kufunga. Walitukabbiru llaha, na mumuheshimu mumtukuze Mwenyezi Mungu ala ma hadakum, kwa uongofu na uongozi mzuri aliyowapa katika kupitia kufunga. Wala'allakum tashkurun, na mupate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wanavyuoni wa sharia, wanavyuoni wa ibada, wanavyuoni hata wa lugha, neno kushukuru maana yake, sisi kwetu shukurani, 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 lakini neno la kushukuru nini maana yake? Maana ya kushukuru, wakati ni mfupi, lazima tuangalie tufahamu haraka haraka. Maana ya kushukuru ni Mungu kukupa neema ukaitumia kwa miradi itakiwayo. Mkono huu uliopewa na Mwenyezi Mungu ukiweza kuutumia katika ukarimu, katika kubeba masulia yaliyoko katika kule ndiko kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiungo chake hakikupotea bure kumpa mlevi ambaye hajui isipokuwa misukumano. Macho yake aliyokupa hayakupotea njia atakayeyatumia kuangalia fisadi na kuchungulia udaku. Masikio aliyokupa hayakuwekwa katika kichwa chako kusikiza yasiyofaa na kuangamia katika habari za uongo. Kwa hivi ndugu zangu, habari iliyoko tukiwapa lengo kubwa lililowekwa katika saumu, katika mambo yaliyolazimishwa kufanya ni kwamba wewe uwe unamshukuru Mwenyezi Mungu. Huenda ukawa umepewa ibada hii, lakini kwa sema katika aliyosema Nabii Muhammad, rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash. Huenda mfungaji ukamwona mtu amefunga, sisi twafunga na mnatuona twafunga, hatukufunga kutokula tu na kutokunywa. Hicho ndicho kitu kilichoko wazi cha haraka haraka. Haturuhusiwi kula, haturuhusiwi kunywa, haturuhusiwi baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ni ruhusa kabla ya kufunga. Sasa Ukiyakosa kuyaelewa vizuri kwa nini umepewa kufunga, lengo lake ni kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kuvitumia vyombo ulivyopewa na Mwenyezi Mungu free of charge. Amekupa macho ya kuona, amekupa masikio ya kusikia, amekupa mdomo wa kusema, amekupa moyo wa kufikiri na kuhifadhi mambo chungu nzima. Mambo haya la'allakum tashkurun, mupate kuvitumia vitu hivi katika miradi ya kheri muliopewa. Sasa katika jambo lililokuja katika kufunga, hatudhibiti tumbo tu na mdomo na kutokunywa maji na nini. Kuna ufungaji muhimu sana wa kufunga viungo saba vya mwili wako. Kuna viungo vishari sana katika mwili wa mwanadamu, manake ni vitenda kazi, vikiachwa kwenda kiholela, viungo hivi huangukia kuwa maafa kwa wanadamu wenzio pia. Moja ni asami, kusikia. Mwenyezi Mungu ameleta viungo saba katika mwili wako ambavyo tukianza cha kwanza, al-ain, jicho, wal-udhun, sikio, wal-lisan, ulimi, wal-batn, tumbo, wal-faraj, uchi, wal-yad, mkono, warijil, na miguu. Katika kitu ambacho saumu yatufundisha viungo hivi vipate kudhibitiwa, anistirsaliha fil mukhalafat, usivifanye viungo hivi kuwa vimeachwa ovyo kufanya mabaya, kufanya yasiyotakiwa, kama tutakavyofundishwa kiungo baada ya kiungo. Katika habari nyingine, tunapofundishwa kumcha Mwenyezi Mungu kupitia kufunga, Nabii Muhammad asema, laisa siyamu min al-akli washar, haikuja tu saumu kazi yake ni kuwazuia watu kula na kunwa. Innama siyamu min arrafath, kufunga umewambia mwanadamu aache upuzi. Kuna mambo ya kipuzi si kidogo katika mwili wa mwanadamu, vikiachwa vitu hivyo vinaweza kuleta upuzi unaopeleka watu katika maafa mbalimbali. Kwa hivi katika kufunga ni lazima binadamu ahifadhi viungo vyake, awe na mori na ile inaitwa hamasa ya kuvidhibiti viungo vyake mpaka iwe hatakosa yale ambayo Mwenyezi Mungu amempangia mwanadamu kuyapata katika ufungaji. Ufungaji, ndugu zangu, si kwa sababu ya kuacha kula tu na sababu za kuacha kunwa tu. Kuna shughuli ya husika viungo vyengine ambavyo viko katika mwili wa kila mmoja wetu. Vikitodhibitiwa viungo hivi, ubinadamu unapotea, inakuwa kama viungo vya simba, ni kuripua wengine, inakuwa ni kama mdomo wa simba, ni kula wengine, inakuwa ni kama jeuri za nyati, kushambulia wengine na kadhalika na kadhalika. Binadamu hakuumbwa kupitia jeuri hizo, atakiwa kama nilivyowaambia katika darasa iliyopita, Mwenyezi Mungu asema mwenyewe, inna khalaqnakum, sisi tumewaumba nyinyi watu. Sisi Inna khalaqnakum, tumewaumba nyinyi watu, min dhakarin wa untha, watu wakiwa wanaume, watu wakiwa wanawake. Waja'alnakum, ndio mupate kutambuana na kujuana. Tumewafanya nyinyi watu shuuban wa qabaila, koo mbalimbali na makabila tofauti tofauti. Lengo kubwa litaarafu, mupate kuheshimiana, kujuana na vile vile kusaidiana. Minal urf. Sasa wacha twende moja kwa moja tuangalie ufungaji wa viungo linalojulikana kwa wengi, hata baadhi ya wenyewe Waislamu wanalolijua ni kufunga kutokula, ni kufunga kutokunywa, ni kufunga kutoingiliana baina ya mke na mume na kadhalika. Mambo matatu hayo ndiyo mashuhuri sana, lakini habari iliyokuja, Nabii Muhammad asema kufunga si kuacha chakula na kuacha maji peke yake, uache upuzi wa aina zote, uache ujinga wa namna zote. Sasa ikaja kwamba kwanza tudhibiti viungo saba ambavyo ni hatari sana vikiweza kuwekwa kufanya vitakalo, kama tunavyoona. Jambo la kwanza, ghadhul basar, ni kulizuia jicho, wa kafihi, na kulikalia ngumu, anitisai fi nadhar, kupanua mno kutazama kila kitu, ila kulli ma yudhamu wa yukrah. Kuna vitu hufai kama mwanadamu kuviangalia kwa sababu vinatukanika ukiviangalia, na vitu hivi vinamuudhi Mwenyezi Mungu wewe ukiviangalia. Wa ila kulli ma yushghilu alqalba, usikae kuangalia kila kinachoweza kushawishi moyo uko huko ndani. Shughuli zake una maaskari ndani ya viungo vyengine. Moyo waweza kutulia, lakini jicho likiona likauambia moyo kwamba limeona kilichoonekana, moyo waweza kubabaika kwenda katika mambo yaliyo machafu. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Sasa kuangalia kila kitu ni mambo ambayo yanaweza kushughulisha moyo na kuupumbaza kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe utakaa kuangalia anasa zote za duniani utaanasika. Ikiwa wewe utakwenda kuangalia marembo yote yaliyoko duniani utarembeka. Utakwenda kutamani hili, kutamani hili, unarudi kuupa moyo wako shughuli nyingi ambazo zitautoa moyo katika mpango uliowekwa wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu mwenye sharia, mpango wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu ambaye yuwakutuma, amekwambia hili, amekwambia fanya hili. Amesema Mwenyezi Mungu katika mambo ya saum, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, katika hii Ramadhani ndiyo mwezi tulioiteremsha Qur'ani. Kazi yake nini? Hudan linnas, Qur'ani ni uongofu kwa watu. Ukiacha mambo ya Qur'ani kama Mwenyezi Mungu anavyotuambia, mtu yoyote ataka afahamu yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu na yuko hapa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na kumtumikia Mwenyezi Mungu si mpango wako wa kumpangia Mungu atumikiwaje. Mungu mwenyewe asema wattaqullaha wa yuallimukumullah, Mcheni Mungu, yeye ndiye atakayewafundisha Mungu aogopewaje. Sasa ukiwa itakuwa waman yashu an dhikri rahman, yule ambaye katika dunia atakuwa bizi kwa kutizama yale, atakuwa bizi kwa kusikiza yale, atakuwa bizi kwa miguu kuendea yale, atakuwa bizi kwa mikono kwenda kushika yale, bila ya uongofu wa Mwenyezi Mungu ambao ameuleta. Mkono ameupa kazi yake, ameleta mguu na kazi yake, mguu umeelekezwa pa kwenda, umeelekezwa pa kurudi. Ameeleza Mwenyezi Mungu kwamba inna samaa wal basara wal fuada, viungo hivi, masikio, macho, moyo, vyote vyatakiwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atahisabu siku ya mwisho ulivitumia vyombo hivi ki namna gani. Kwa hivi ukiangalia tu kupanua kutazama, kwenda ukatazama vitu vya kuushughulisha moyo kwa kazi isiyokuwa yake, wayuli an dhikrillah, na kupoteza moyo kukumbuka sharia za Mwenyezi Mungu, kwa sababu mpango wa msingi katika dini hii, udhkurullaha dhikran kathira, mkumbukeni Mwenyezi Mungu sana, ndiyo muelewe sharia yake, ndiyo muelewe matakwa yake, ndiyo muelewe makusudiwa yake ya kutuleta mimi na wewe na mwenzetu. Kwa hivi ukiwa utaangalia kila kitu katika hii dunia, kuna vitu vya kukutoa katika mipango ya kisawasawa. Ndiyo Nabii Muhammad akasema, an-nadharatu sahamun masmumun, kukodolea vitu macho ni sumu, ni mshale uliotiwa sumu. Min sihami Iblis, katika mishale hii ya Iblis, laanahu Allah. Huenda shetani akachukua nafasi ya macho yako, badali ya kutizama pafaapo, badali ya kutizama patakwapo, ukenda katika kushuhudia mambo ya kukupoteza. Yule ni shetani. Kama ambavyo twaona, twaangalie upuzi mwingi, twaangalie uhasharati mwingi, tuangalia vitu ambavyo hatutakiwi kuvitizama. Lete somo ambayo haifungwi tu na mdomo na kutokunywa maji na kutokula chakula, inafungwa na viungo vyote vyatakiwa viusaidie moyo katika kwenda pafaapo, kusikiza kifaacho, kutazama litakiwalo. Tukisimama hapa si vibaya, tupumzike, tupate nguvu nyingine za kuwa nanyi hivi punde.